Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Chama cha mpira wa miguu barani Afrika CAF kimeweza kutoa taarifa kwa umma, taarifa ya kushangaza kwelikweli. Hii ni taarifa ambayo imeweza kutolewa muda mfupi ikihusisha klabu ya Simba Sports Club na Bravo kuelekea mchezo wao wa siku ya Jumapili, siku ya tarehe 12 Januari 2025, mchezo ambao utapigwa pale nchini Angola, mwenyeji akiwa ni Bravo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kuelekea ama kuwania nafasi ya kuingia katika hatua ya robo fainali. Chama cha mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kupanga mchezo huo kuchezwa bila mashabiki kutokana na kuhofia kufanyika vurugu katika mchezo huo, ambao na mchezo huo unapaswa uwe mchezo wa makini kweli kweli. Mchezo unapaswa huo kuwa mchezo mtulivu ili kuhakikisha timu ambayo inaibuka na ushindi ipate matokeo mazuri na kuhakikisha inafuzu katika hatua inayofuata ya robo fainali, mara baada ya kundi la Simba Sport Club kuwa ni moja kati ya makundi magumu ambao mpaka sasa hivi bado timu yoyote haijapaswa bado timu yoyote ambayo ipo katika kundi hilo haijapita hata moja, na mpaka sasa hivi kuanzia wa kwanza mpaka watatu anaweza akapita na mmoja wapo katika watatu wao anaweza asipite. Hapa nazungumzia Sfaxien tayari ameshaweza kuaga mashindano hayo, huku klabu ya Simba Sport Club pamoja na Constantine na FC Bravo wanaweza wakapita katika kundi hili na kufanya kundi hili liwe gumu katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kuelekea katika hatua ya robo finali. Ni mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii? Weka maoni sema section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you next time.